Naam, wanagundi wa tiba la miti, dua pamoja na mmea na majani haya. Hapa leo niko kunako mti ambao unaitwa mti wa mkomamanga. Tizama kadiri ulivyo, hivyo ndio gisi mkomamanga ulipo. Hapa ni muji wa Bujumbura, tena kuanza hapa wadasiwa. Kwa ukweli nilipendelea somo hili lipatikane kuwa na muwafaka kwa watu ambayo wenye kuwa mazingira ile yenye kuwa wezi sana. Mada hii inaisimamia kwa moyo msafi bila kuwaficha wala kuweka fundo ndani ya roho yangu. Mada hii nzuri ambayo mti huyu ni mti ambaye unawasaidia watu sana. Acha nikufasirie vizuri ili uwe na yakini ya maneno hiyo. Mti wa mkomamanga, sababu yenyewe ya kuutuma huyo mti ni sababu ya kuwaadhibu wezi ambaye wanazuru watu. Kuna wezi wasiokuwa na yaani hawana akili, yaani mwizi hana akili. Tizama mkomamanga jinsi ulivyo. Mimi hapa tena lazima ya tawi lote au mti wote, nitachukua baadhi ya sehemu zake mbalimbali. Huyo mti wa mkomamanga ni mti wa miujiza, kama vile wataalamu wanaofasiria, yaani wanatosha kutokana na mbegu zake. Mbegu ndio hizo mnaona, na kutokana na majani yake, na majani ni zile mnaziona pale, ama kutokana na kitawi chake. Kimoja ya kitawi kama hicho, kama hicho ni kitawi, na kutokana na mizizi yake. Hapo chini pana mizizi na mizizi yake ndiyo hiyo. Somo hili nitalikata mara mbili kwa ufupi, kesha nikueleze. Ingawa kama unaingia ndani ya maarifa hiyo au unaingia ndani ya mazingira wa kuibe tu, mtu anaiba kitu ambacho huenda yule mwenzake alikipata kwa shida, ni zwalimu huyo, ni zulumati, ni zwalimu, anapaswa aadhibiwe na Mwenyezi Mungu anasema mazwalimu hawataona njia. Kwa hiyo akudai deni umpe, lakini wewe ukamdai kama akurudishia chako tena njana kudhulumu, huenda mwingine anakuua. Muwaadhibu wezi kwa mara moja na wapate fimbo ya adhabu, na akakataa kurudisha kila liiba, atakwenda watamsindikiza, sina shaka. Hata nipaneni bayana, kwa kuwa kuna wamama yangu wengine hapa ni mayatima, wengine wamama yangu wako pale ni wajane, na kuna watu wengine wanashughulika kwa tabu kupata maisha zao, lakini wanabomolewa nyumba, wanaibiwa, wanauawa, wanachomewa. Dunia lazima tuwe na maarifa